Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi Machi 2023 katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mtibwa Sugar wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 25 wa ligi kuu ya NBC, ambapo timu hizi zitakwenda kutupa moja ya mechi safi sana. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Comment hapo chini na Mwenyezi Mungu atakwenda kulisikia dua lako, mdau wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia kuelekea katika mchezo huu, kunako klabu ya soka ya Mtibwa ambao ni wako nyumbani, basi wanakamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mtibwa Sugar wamecheza mechi 24 wakishinda mechi 7, wakidraw mechi 8 na kupoteza mechi 9. Mtibwa Sugar amefunga magoli 26 na yeye kuruhusu mabao 35, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 9. Na kwa upande wa pointi ambazo wanazo Mtibwa Sugar, wana pointi 29 ambazo zinafanya kukamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani wao Simba Sports Club wako nafasi ya pili nyuma ya Yanga Sports Club ambao wanaongoza ligi kwa pointi 62, ambapo Simba wao wamecheza mechi 23 wakiwa wameshinda mechi 16, wakidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndiyo timu ambayo imefunga magoli mengi, mabao 55, huku wao wakiruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 41. Lakini Simba Sports Club ameweza yeye kupata alama 54 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba head to head dhidi ya Mtibwa Sugar, timu hizi zimekutana mara 16. Katika mara 16 hiyo ambapo Simba na Mtibwa wamekutana, basi Simba ameshinda mara 10 huku sare ikiwa mara 5 na Mtibwa yeye ameshinda mara 1. Na mara mwisho timu hizi kukutana katika mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, ambapo mchezo huu ulichezwa tarehe 30 mwezi wa 10 2022 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Simba alimfunga Mtibwa bao 5-0, ambapo mabao ya Simba yalifungwa na Mzamiru Yasin, Pape Ousmane Sakho akifunga mabao mawili, Augustine Okrah na Moses Phiri akifunga bao moja. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Mtibwa katika mchezo wa marejano akiwa tayari ameshamjeruhi Mtibwa Sugar. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuithibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar kwa sababu ya kuwa na majeraha. Mchezaji wa kwanza wa Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Kibu Dennis tunajua wote anauguza majeraha ya goti aliyoyapata kule Kampala, Uganda, ambapo Simba walicheza dhidi ya Vipers. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana dhidi ya Mtibwa Sugar. Ukiangalia ni mchezaji ambaye anajua kupress sana anapoanzia kukaba kule mbele. Kwa hiyo ni pigo zito kwa Simba kumkosa Kibu Dennis. Lakini mchezaji wa pili ni Augustine Okrah The Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine naye pia za ndani kabisa ni kwamba anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao wote wana majeraha na mwingine Akiwa anahusishwa kuwa na majeraha huku akiwa katika mgogoro na klabu yake, yani Augustine Okrah. Kwa hiyo Simba watakwenda kuwakosa nyota watatu, lakini wengine wote wako tayari. Ni swala tu la kocha kuchagua kikosi chake ambacho atakwenda kuanza nacho. Asante, bye bye.